Sijazaliwa nikiwa mchawi. Uchawi ni kitu kilinipata on the way. Mnyama wachawi wanapenda sana na waganga.
Mm.
Huyu mnyama akawa anakuja kwa nyumba aunt.
Mm.
Nilishtuka sana kumuona akiwa uchi, yaani dandia fisi, anti yangu mbele, mimi nyuma, tukiwa uchi kabisa.
Mm. Mm.
Kuna kitu inakuanga kama mpira, wachawi wanakitumia,
Mm.
kinamulikanga, akiwekwage stima, akiwekwage petroli, kinawakanga tu na hizo maspirit. Ukipelekwa pale haurudingi,
Mm.
unaishi hapo one week, unatengenezwa kama mchawi, alafu ndo unarudishwa. Unajua wachawi wanachomanga watu.
Mm. Mm.
Kuna wale watu wanapotea kwa mtaa, mnashindwa fulani aliendanga teso hadi unakufa, alafu wanakupika, wanapikanga watu,
Mm. Alienda wapi? Oh, unakuwa nyama sasa.
nyama inapatikana haraka haraka.
Watu wanakula hiyo nyama.
Wachawi si wanakulanga manyama za watu.
Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Wengi wanasema uchawi haupo. Does witchcraft really exist? Kuna wale waamini, kuna wale wanaamini. Niko na mgeni hapa ambaye anasema kwamba yeye ni mchawi ama sijui alikuwa mchawi. Anaenda kutuelekeza moja kwa moja alijipataje katika hiyo nafasi. Mimi naitwa Edith Nelima. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Raphael Mose.
Mm. Mm.
Nimezaliwa pande ya Kisii, place inaitwa Maharani.
Mhm.
Ya hapo ndo nimezaliwa, hapo ndo nimesomea mpaka vile nilikuwa mkubwa.
Mm. Mhm.
Ya.
Umezaliwa Kisii.
Kisii ndo nimezaliwa.
Mhm. Na labda ulizaliwa ukiwa mchawi ama familia yako ilikuwa ya wachawi ama ilikuwaje?
Sijazaliwa nikiwa mchawi. Uchawi ni kitu kilinipata on the way.
Mm.
Naelewa? So nianze na masomo yangu.
Mhm.
Mimi shuleni nilikuwa mtu ana perform. Nikianza class 1 hadi class 8 nilikuwa na perform vizuri sana kwa masomo. Nilikuwa nashika number 1, 2, 3 nikifanya vibaya.
Mm. Mm.
So venye life ilikuwa na move class to class, so nilikuwa na my aunt upande wa baba ambaye alikuwa ananipenda sana, kusema ukweli, alikuwa ananipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
So ilikuwa ni kila jioni nikitoka shule alikuwa lazima anikuje, akuje anione, anisalimie, na alikuwa ananipea ka biscuit.
Mm. Mm. Mm.
Kila time lazima anipee ka biscuit jioni.
Mm.
So mimi kama mtoto najua siwezi kukataa.
Mm.
Mimi nachukua biscuit na kula.
Mm.
Kesho hivyo, kesho hivyo, mpaka wakati nilifanya class 8 nikapita mtihani vizuri sana.
Mm.
Mimi ndo nilishika position ya kwanza kwa district ya kwetu. So kama kawaida, mnajua mtoto akiperform vizuri kuna kuaga na ile sherehe inapangwa, mnasherehekea kifamilia, fulani amepita mtihani, so anaenda kujoin secondary, vitu kama hizo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kukapangwa karibu mwisho mwisho wa mwaka hapo, kukapangwa kasherehe sasa, kukanunuliwa vitu, wazazi wakajituma wakanunua michele, mbuzi, tusoda, mikate, watu washerekee, nimepita mtihani.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo siku by the way ikafika, sherehe ikawa kama kawaida ikaingia, watu wakakula, watu wakasosi, ikawa sasa ni ile wakati wa burudani, watu wana dance.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunasakata tu muziki proper, muziki muziki moja baada ya nyingine.
Mm.
Kwenye hii harakati ya mimi kusakata muziki, yule anti yangu tu akanikujia na ile biscuit akanipatia,
Sister ya babako.
ni upande wa baba ya sister ya baba.
Okay.
So akanipatia ile biscuit na mimi nikaitafuna.
Mm.
Haikuenda masaa mingi, hata dakika 2 haikuisha, nikashikwa na kupatwa na ile kisungusungu.
Mm.
Nasikia ni kama kichwa kinauma, unasikia kutapika, roho yako inachafuka, vitu kama hizo.
Mm.
Nikaanguka chini.
Mm.
Wakati nilianguka chini, watu wakashangaa kunaenda aje, watu wamesakata muziki hadi wengine wana faint. So walichukulia ni kama nime faint, lakini in the real sense haikuwa kufaint, ni ile kitu nilipewa ndo iliniharibu.
Mm. Mm. Mm.
So nilibebwa nikapelekwa kwa nyumba, Akanilaza pale nikalala, angalau nikajisikia after like one day ndo nilianza kupata afueni kidogo, yeah, naanza kujielewa vitu kama hizo.
Mm. Fahamu. Mhm.
Lakini sasa after mimi kupata ile fahamu,
Mm.
life yangu haikurudi kuwa same kawaida na venye nilikuwa. Nilifeel like kuna kitu kimeingia kwa akili yangu kikanigusa mahali.
Mm.
So ikawa like niko kisungusungu kila siku, mimi sijielewi, naweza kutumwa kama ni kiberiti kwa duka niende nikuje na kitu kingine tofauti.
Mm.
So hapo ndo life yangu ilianza kubadilika.
Mm.
Nilikuwa mtu mzuri kwa masomo, ni kama nyota yangu ilizimwa.
Mhm.
Manake hata kuendelea na masomo ikawa ni ngumu sana.
Mm.
Sikuweza kuendelea na masomo kabisa.
Kwa hivyo kuna uwezekano yule anti wako kuna kitu alikufanyia.
Aliniroga, kusema kweli aliniroga.
Anti yako.
Yeah. Kuna vitu aliniwekea za kunileta karibu na mauchawi.
Mm.
Maybe ndo wakitaka kuniattack, wananiattack virahisi, unaona?
Mm. Mm.
So sikuweza kuendelea na masomo yangu.
Mhm.
Manake ilifika wakati wa admission ya form 1, mimi bado kichwa yangu haiko sawa. So sikuweza kupelekwa kwa masomo tena.
Mm.
So ikawa tu mimi ni kutulia mtaa, napewa kazi ya kuchunga ng'ombe, kulima, kufanya mambo tu ya boma boma.
Mhm.
So ikafika point, mwaka imeenda kama mbili, ikafika siku sasa usiku kama nimelala na kujiwa na mandoto ambazo sio za kawaida. Naona vitu kama manyoka, naona masanduki ya watu, naona tu maskeleton za watu walikufa kitambo.
Mm.
Yaani vitu za kushtua shtua ambazo zinakunyima usingizi kusema kweli.
Mhm. Mm. Mm.
Na ni vitu zipo na zinaendelea na zina happen kwa watu wengine.
Mm.
Kila siku ni hizo mavitu, kila siku ni hizo mavitu zinanikujia.
Mm.
Ikafika wakati hata kuna huyu mnyama anaitwa pundi, yule mnyama wachawi wanapenda sana na waganga.
Mm. Mm.
Huyu mnyama akawa anakuja kwa nyumba, nasikia analia, nasikia anafanya nini. So naingiwa na uoga sana, nashindwa mimi hata hii mwaka nitamaliza kweli, kulingana na vile situation iko.
Ah. Mm. Mm.
Nikaona like maisha yangu maybe yamefupishwa kidogo.
Mm.
So nilikuwa naishi na uoga sana, hadi ikafika point usiku nimelala kabisa saa 5 ya usiku, same same auntie yangu yule mwenye alikuwa ananiletea biscuit akakuja usiku saa 5, mimi nasikia mtu ananibishia mlango akiniita majina yangu.
Mm. Mm. Anabisha. Mm. Mm.
Mimi kujaribu kusikiliza hii sauti yenyewe, nasema hii sauti mimi naijua, huyu si ni auntie yangu, na hii masaa maybe kuna shida amepata, anaomba kusaidiwa.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nilijikaza kimwanaume, nikaamka, nikaenda nikafungua mlango, lakini nilipigwa na mshtuko kenye niliona.
Mm. Mm.
Niliweza kumuona akiwa uchi kabisa bila nguo. Najua ni yeah, my real aunt.
Anti yako. Mm.
Nilishtuka sana kumuona akiwa uchi, yani uchi kabisa, hata nguo namba moja hajavalia kusema kweli. Mimi sasa nikaona ni maajabu nimeona hapa dunia.
Mm.
Kenye kilifuata aliniambia pia nirudi kwa nyumba, nguo zangu pia niweke kando, nije mzima mzima vile yeye hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na nikafanya hivyo.
Mm.
Manake alikuwa ameniingia na maspirit na madawa, so chochote ananiambia mimi nafanya.
Mm. Na alikuwa ni anti ambaye alikuwa ameolewa na watoto.
Yeah.
Mhm.
So nikafanya hivyo, akanishika mkono, ndio sisi wale kwa compound kwa ukuta hivi. Aka apply mambo yake ya mauchawi, tukajipata nje ya compound.
Mm.
Nilijipata nje ya compound bila kujua.
Mm.
So hapo ndo niliona tena fisi. Kuna fisi ambaye wachawi wanampenda sana kumtumia kama chombo ya usafiri.
Mm.
Wanapandanga hapo juu, inawasafirisha kona zote hapa Kenya.
Mm.
So nikamuona fisi hapo, nikashindwa tena fisi ni wa kazi gani, juu sikuwahi jua fisi ni chombo cha usafiri ambacho wachawi wanakitumia.
Mhm.
Basi sisi tukadandia fisi, anti yangu mbele, mimi nyuma, tukiwa uchi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na fisi ndio huyo mbio mbio, usiku kabisa, inaelekea saa 7 huko.
Na ni usiku wa manane. Mm.
Fisi alitoka moja kwa moja. Breki ya kwanza ni katikati ya msitu, Msitu mkubwa sana.
Mm. Mm.
Mimi nilishindwa tumeingililia wapi, lakini tulijipata mahali kuko kama kiwanja hivi na kumejaa watu.
Mm. Mhm.
Huku kando kando ni mamiti, hapa kwa kiwanja sasa ndo kumejaa watu na kuna kitu kimemulika hapo.
Mm. Mm.
Kuna kitu inakuanga kama mpira, wachawi wanakitumia,
Mm.
kinamulikanga, akiwekwage stima, akiwekwage petroli, kinawakanga tu na hizo ma spirit sawa.
Mm.
So hiyo ndo kimemulika, ni kama jua. Basi so wakati tumeingia hapo, kumbe hiyo siku sikuwa peke yangu, new members walikuwa wengi, yani watu wameletwa, wageni walikuwa wengi.
Mm.
So wakati tumeingia hapo, mimi kutupatupa macho hivi na hivi, naona kabisa kabisa watu wengine mimi nawajua.
Mm.
Namba nyingi ya watu ambao nilipata pale kwa msitu ni watu najua, majirani, watu wao wanakuanga wakubwa wa, kuna hizi chama za nini za vitabu za kijiji, wale ambao wanasimamia hizo vitabu ndio wako hapo, mapastors ndio wako hapo.
Mm. Mm. Ni wachawi pia. Mm.
So mimi nilikosa kuamini vitu niliona hapo, lakini kisheria ya uchawi na kuaga, chochote ambacho utakiona pale unanyamazia, yani usiambie mtu mwingine, usiwahi ambia mtu mwenye akuagi kwa hiyo mkutano.
Na nyamaza. Mm. Mm.
So vitu niliona hapo mimi nilinyamazia. Ikafika ni masaa ya wageni kusimamishwa, tukafanyiwa introduction, auntie yangu akasema yeye ndo amenileta. Na kama sheria ukipelekwa pale haurudingi,
Mm.
unaishi hapo one week, unatengenezwa kama mchawi, alafu ndo unarudishwa back.
Mm.
So wakati hiyo mkutano iliisha karibu inaelekea saa 9 ya asubuhi, tulipelekwa mahali tukaingizwa kwa basement underground.
Mm. Mm.
Huku chini kumetengenezwa manyumba, area kubwa sana, ni kama manyumba tu, partition imefanywa kabisa kabisa.
Mm.
So kuingia hapo chini tukakuta kuna wengine pia wako hapo wamefichwa. Kuna watu walipoteanga, wengine ni mamwendo wazimu, kuna wale wanangoja kusosiwa.
Mm.
Unajua wachawi wanachomanga watu.
Mm.
Kuna wale watu wanapotea kwa mtaa, mnashindwa fulani aliendanga wapi, alikamatwa na wakapeleka.
Mm. Alienda wapi?
So wana Kisii mambo iko life life huko, mambo si mzuri sana, na si eti ni kuharibia wengine jina, lakini uchawi iko mingi sana pande ile, iko ya hali ya juu sana.
Kwanza kule Kisii nimesikia hizo kesi sana. Mm, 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 mm. Mtu anapotea, kumbe alipelekwa kule akasacrificiwa.
Mtu anapotea, amepelekwa pale, unateswa hadi unakufa, alafu wanakupika, wanapikanga watu,
Oh, unakuwa nyama sasa.
nyama inapatikana haraka haraka.
Watu wanakula hiyo nyama.
Wachawi si wanakulanga manyama za watu. Mchawi akulangi ati akule mbuzi, akule ng'ombe, akule sijui nini.
Mm,
Mchawi nyama yake ila anapenda ni mtu amekufa sana sana, maiti.
mm,
So ndo maana unateswa ukufe wapate nyama. Sijui nyama ya mtu amekufa inakuanga na kitu gani.
mhm, mm,
Lakini hiyo nyama wanapenda sana.
mhm, mm,
Hiyo nyama wanapenda sana. So tuliingizwa hapo, ikawa sasa kila siku ni kuundergo process ya kutengenezwa kuwa mchawi.
mm,
Hapo tulipata kuna manyoka, kuna masanduki za maiti mingi sana, kuna zile ziliziko na watu na zimeletwa. Unajua inakuja na nyama, wale wamemaliziwa, hizo sanduki zinarudishwa tena
mm. Kwa kaburi.
kwa hapana, kwa soko. Ona hapa masanduki zina hapa hizi mashop za masanduki, sanduki karibu zote zimezika watu zikarudishwa.
Oh, wanaenda kuuza. Mm,
Hakuna anga kitu mpya hapo ati hii ni hot cake.
mm.
Hakunanga sanduki mpya.
Mm,
So kama maybe ile sanduki mpya ni mjitengenezee.
mm,
Kama mtu wenu amekufa, mkijitengenezea sanduki hiyo ndio mpya.
mm,
Lakini mkienda kununua hiyo ni imezika watu wengi sana ndani.
mm,
So ikawa sasa siku ya pili ikaingia.
mm,
Hiyo siku tuliachiliwa tukapumzika hapo, lakini tumesukumiwa madawa hatujisikii kabisa. Na hatuwezi toka hapo, manake hata ukitoka hapo juu unaenda wapi?
mm,
Siku ya pili ikaingia, tukakujiwa kama kawaida hiyo masaa 6 saa 7 usiku, tukaletwa.
mm,
Tukapelekwa kwa mkutano, tunaombewa, wachungaji wako hapo mbele.
Mapastors wako kabisa.
Wanaombea ukule huko pia sasa kuna wachungaji.
Huku ile ni dunia ingine, ile ni chama kubwa, na wanafanyanga maombi yao, wanasoma mabibilia, vitu zinafanywa za vitu za
Mm. Na Biblia zinasomwa kikawaida.
ya Biblia kawaida inasomwanga. Unajua hata mchawi kuapishwa kama mchawi lazima uapishwe na Biblia.
Mm.
Kila mahali, hata kwa mchawi, kwa mganga, popote lazima Biblia kwanza uapishwe nayo, unaelewa?
Mm.
Tulikuwa tunaletwa, tunaombewa, tunaombewa, tunamwagiwa mafuta, tunarudishwa hivyo hivyo mpaka ikafika siku ya sita.
Mm.
Sasa ndo tukaanza kufanyiwa vitu ambazo sio za kawaida.
Mm.
Hiyo siku ndo kuliletwa manyama za watu wamekufa sasa tayari.
Kwa hivyo mliishi tu mahali pale
Tuliishi hapo wiki mzima, kukaletwa masanduki zimejaa maiti ziko hapo ndani, zingine nono kabisa na zingine.
na wazazi wako hawakujiuliza uko wapi?
Sasa unajua hata kama waliulizana, mimi sikukuwa home, mimi niko away.
Mm.
Na unajua mtu kama kichwa yako si sawa, wanaweza kufikiria maybe umetembea tembea ukaenda hivyo vitu kama hizo, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Siku ya sita kukaletwa misosi hapo. Juu tumefanyiwa vitu mingi, tumewekewa madawa, tumekatakatwa kwa mgongo. Hata mimi kuna mahali hapa nilikatokata nikawekewa hizo madawa kiasi.
Mm.
Tukasosi hizo manyama sasa. Watu wageni huwa kawaida wanapewa tunyama za watoto.
Mm.
Unaona kabisa kabisa mkono inaletwa hapo ya mtoto, vitu zinachazwa kwa sahani, sinia ingine kubwa sana, mnasukumiwa, yani by force mnakula.
Mm. Mm.
Unajua mkishakula sasa ni kama mnakubali, mnaitikia kupokea ile mauchawi.
Mm. Mm.
Tukafanyiwa hivyo hiyo siku ya sita. Siku ya saba kukaletwa masanduki zenye hazina watu sasa.
Sanduku. Mm. Mm. Za maiti.
Yeah. Na tulikuwa watu new members kama 7, tulikuwa 7 by the way.
Mm.
Kukaletwa sanduki saba, kila mtu anatoshea na yake.
Mm.
Hata unashindwa walipima aje wakajua huyu yake ni huyu yake ni.
Mm.
Kumbe hizi masanduki ni za kuchemshiwa, kuna vitu wanawekanga ndani,
Mm.
ni kama mnapikwa, mnafungiwa kwa ile sanduki kwa masaa fulani, wakifanya mila zingine zenye hatuelewi.
Mm.
Kuna mila zinafanywa hapa nje zenye sisi wenye tuko ndani hatuwezi elewa.
Mm.
So tulilazimishwa kufungiwa hapo ndani. Unaona?
Mm. Wageni.
Wageni wote.
Mhm.
After tumefungiwa, kukawa huku nje ni kuimba, kunapigwa kengele, kunapigwa mangoma, kunapigwa nini.
Mm.
Wakaomba, wakaomba, wakafanya vitu zao venye walifanya mpaka wakamaliza. So ikafika ni masaa ya kufungua.
Mm.
Wakati walifungua sanduki ndo niliona yenyewe tumekuwa kwa dunia nyingine, manake ilikuwa ni moshi kabisa bana, moshi mingi sana, na miili yetu pia haikuwa kawaida.
Mm.
Najua tulifungiwa kama tuko uchi.
Mm.
Kufunguliwa mimi nilijikuta niko na manywele, manyoya iko kila mahali, manywele mingi sana, manyoya kabisa.
Mm. Mm.
So ikabidi tena lazima tunyolewe, manake huwezi ruhusiwa kuenda hivyo ukiwa nyumbani kwenyu ukiwa hivyo.
Mm.
Tukanyolewa, tukanyolewa, tukatengenezwa, tukawa sawa, tukaoshwa, tukapewa. Kuna vitu tulipewa ya uchawi, kambegu ka kitu fulani kanafungwa, kanatoshana na mpira, ni kadogo, unaona.
Mm.
So kila mtu alipewa ako kambegu, kumbe ako ndo kambegu napewanga kakukuchunga wewe.
Mm. Mm.
Ukitaka ku apply magic, kuna venye unaiongeresha, unageuka, unaweza kubadilika ukuwe kama mbwa, paka, vitu kama hizo, ama kukimbia usiku.
Mm. Ukuwe nyoka.
So vitu kama hizo. Tukamaliziwa, tukarudishwa manyumbani kwetu.
Sasa ulirudishwa na anti yako?
Nilirudishwa, nilijipata tena niko home. So wazazi wangu kujaribu kuleta shida, nikawaambia nimekuwa kwa aunti yangu, na wakashindwa hizi siku zote na tunaendanga huko na tukupati.
Mm. Mm.
So babangu alichukua vimbo na akaniweka viboko mbili tatu, na mimi nikatoroka, nikaenda kwa ule aunti yangu.
Mm.
So yule aunti yangu ndo alirudi home, akaongea venye aliongea, sijui aliwa control na madawa, sijui aliwafanya aje, wakasikilizana, nikaweza kurudi home. Naona. So after kurudi hivyo, ikawa sasa ile uchawi lazima tuifanyie kazi.
Mm.
Kisha kuwa mchawi lazima ufanye kazi.
Mm. Sasa ushakuwa initiated kwa wachawi, sasa we ni mchawi.
Uko kwa hiyo cult ya lazima ufanye kazi, na day by day lazima ufanye kitu tofauti.
Mm.
So ikawa sisi ni usiku saa 5 hadi saa 9 tunatolewa kwa nyumba.
Mm.
Juu bado sisi ni wageni, tunapelekwa kufunzwa jinsi ya kuroga, jinsi ya kuchukua masuruali za watu, jinsi ya kunyoa watu manywele usiku.
Oh.
Unajua tulikuwa tunaenda hadi watu wamelala, tunafungua milango na madawa.
Mm. Mm.
Sana sana watu wanaishi peke yao.
Mm. Single people.
Yeah, single peoples. Hata wenye wanaishi bibi na bwana tulikuwa tunaenda tunageuza mmoja kichwa chini, miguu pande hii. So tunawageuza.
Mm.
Tukishawageuza hata mnaweza kutoa huyu mtu nguo, mnaweza kumfanyia venye mnataka. So ilikuwa tunaenda tunanyoa watu wengi, tunakata nywele, wengine hata tunawalazimisha, kuna venye tunawafinya hadi unapata mtu amekojoa.
Mm. Mm.
Mkojo pia inahitajika
Mm.
na choo yake kubwa pia inahitajika. So vitu kama hizo tulikuwa tunasanya, yeah, magic ndio tuna apply.
Na mnatumia nguvu za giza. Mm.
Tunasanya hizi vitu ili tuanze kuroga huyu mtu. Unajua tukishapata nywele yako, tumepata hiyo mkojo, tumepata kinyesi, ni rahisi kuroga huyo mtu sasa.
Mm.
Ni rahisi kuharibu kama ni mtoto wa mtu kimasomo, ni rahisi kufanya mtu aruke kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa day by day ni kufanya vitu, yeah, ni kufanya vitu tofauti kupitia vitu kama hizo, na sana sana pia nguo.
Kupitia nywele, mkojo na haja kubwa. Mm. Nguo.
Ni kufanya kitu yeah, nguo za ndani ndio very dangerous, dangerous sana.
Nguo za ndani.
So ilikuwa ni hivyo day by day, lazima tufanye kitu tofauti, unaelewa?
Mm.
Ilikuwa hata tunaroga mang'ombe za watu, unapata kuna ng'ombe imekufa and ikienda najua zinachinjwanga kwanza, zinatolewa takataka ndani, wanaona makosa ilikuwa wapi. Unapata ng'ombe iko na misumari kwa tumbo, ng'ombe iko na magunia, ng'ombe iko na maplastic, na mtu nashindwa hizi vitu ziliingiaje ndani ya ng'ombe, na ng'ombe hawezi kutafuna misumari, si ni kweli?
Mm. Mm.
Ilikuwa tunatumia magic kwa ng'ombe, misumari anatafuna tu, ni kama ni nyasi anatafuna tu, yani anameza mzima mzima.
Mm.
So ikishaingia kwa tumbo inaenda ina lock, inafunga yule ng'ombe na anakufa. Same same na watu, masuruali zilikuwa tunazichukua sana sana masuruali za watu.
Mnazipataje?
Masuruali si wewe zako unawekanga wapi?
Sijui nyinyi mlikuwa mnapataje?
Masuruali si unawekanga kwa nyumba, tunazichukua hapo.
Mhm.
Na kuna namba ya watu ambao wanaanika masuruali zao nje, maybe kwa bafu, wengine unaziweka kwa nyumba.
Mm. Mm.
So tukishaingia kwa nyumba tunachukua, na sana sana tulikuwa tunapenda ile mtu amevaa. Ndio maana nimekwambia tukiingia kwa nyumba ile haijaoshwa.
Yenye haijaoshwa.
Ndio maana nakwambia tukiingia kwa nyumba tunageuzanga watu upside down. Tunakutoa nguo, tunakutoa hadi ile suruali, tunakuvalisha nyingine.
Mm.
Tunaenda na ile imekuwa kwa mwili wako.
Mm.
Tukishaenda na hiyo, hiyo ndio mambo yote.
Mm.
Yaani inafanya kazi yetu inakuwa rahisi.
Maybe before we continue, labda mlipatana na hii scenario, mmeenda uko mchawi sasa, umeenda kuroga na yule umeenda kuroga amefunikwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, kulikuwa kunaendaje?
Kuna watu wenye ni waaminifu sana kwa Mungu.
Mm.
Kuna namba ya watu kama hao tulikuwa tunapata matatizo, changamoto, niseme changamoto kuwafikia.
Mm.
Manake kwa Mungu najua kuna high protection kama kawaida.
Mm.
Nguvu za Mungu huwezi linganisha na za kiuchawi.
Yeah.
Lakini pia kuna ule mtu anaenda kanisani kujaza tu numbers, yani aonekana ako kanisani. Uko kanisa lakini imani yako iko kidogo.
Mm. Nishashigwara tu.
Yeah.
Mm.
So mtu kama huyo kumpata ilikuwa ni rahisi.
Mm.
Manake imani yake na Mungu iko kidogo. Yeye anaenda kanisa kujionyesha amekuja kanisa.
Mm.
Ndio maana watu wengi kanisani ni wachache wataenda mbinguni.
Mm.
Watu wengi imani yao iko kidogo. Unaelewa?
Kwa hivyo kuna wale walikuwa wanawapatia changamoto.
Kuna wale walikuwa wanatupia changamoto lakini si wengi.
Mm. Mm.
Ni wachache.
Mkijaribu kulikuwa kunaenda aje?
Si unaweza enda ujaribu kufungua mlango na ikatae. Unajaribu kumuita na anakataa kuitika. Manake tukienda kwa boma, tukitaka wewe ufanye venye tunataka, kabla tuingie kwa nyumba, tunakuita kwanza majina yako.
Mm. Mm.
Tukishakuita majina yako ukiitika, umeturuhusu.
Mnaitia kwa
Nje tu kwa mlango hapo. Unajua mtu ukiitwa kwa ndoto unaitikanga.
mm.
Bila kujua unaitika.
Mm.
So watu kama hawa wenye ni watu wa Mungu sana walikuwa wanakataa kuitika.
Mm.
Juu mtu akishakataa kuitika hatumlazimishi.
Mm.
Huyo sasa ni kisirani, kuna maswara.
Mm.
Tukilazimisha tunakamatwa, tunaachana na yeye.
Mm. Mnakamatwa. Okay.
Ni same na maiti.
Mm.
For example, mchawi ameroga mtu amekufa na wanataka kumuendea, kuendea hiyo kinyama yake wachukue wakule. So wana keep distance kama 100 meters ama 200, wanafanya uchawi yao pande ile, wanaweka madawa nini na nini, wanamuitia pande ile. Si eti wanaenda kwa boma wanamuitia hapana.
Mm.
So tukishafanya kama ni kumuitia distance ya 200 meters, akiitika, akijaribu aitike tu huyo ameenda.
Mm.
Akikataa kuitika huyo hatoki hapo.
Mm.
Wamemtengenezea, walienda kwa mganga wakamtengenezea vitu zake. So ukiitwa ukiitika basi nayo umeenda.
Mm.
So tulikuwa tunafanya mambo kama hayo day by day, ni kufanya mambo tofauti mpaka ikafika point tukaenda kuchukua mtu mahali na akakataa kuitika.
Mm. Mm.
So group yenye tulikuwa nayo tukafahamiwa,
Mm.
namba mingi ikauliwa. Mimi niliweza kupenya nikatorokea pande ya Nairobi.
Mm.
Nilitorokea kabisa pande ya Nairobi, miaka mingi ikaisha kama siendi nyumbani.
Mm.
So Nairobi niliingia tu kuanza kujaribu maisha, kupatisha.
After ile group ulikuwa nayo ya kuwa watu wameuawa, wewe peke yako uliweza kupona.
Ya tulifahamiwa, tuliponea kama watu wawili watatu hivi. Ya
Waliuawa na nini? Nini ili happen?
tulienda kuchukua mtu mahali, mtu alipangiwa kauliwa, tukamuendea,
Uh-huh. Uh-huh.
tukaita yeye na jamaa akawa labda ni kichwa ngumu, kichwa ngumu haitiki. Unajua ukiitika unaenda.
Mm. Mm.
So jamaa akakataa,
Hapo tu kwa kichwa ngumu maswara eh.
hizo maswara, akakataa kuitika.
Mm.
So unajua akikataa kuitika, sisi huwa tunachanganyikiwa pande ile, tunashindwa nini inaendelea.
Mnachanganyikiwa?
So unajua ile kuchanganyikiwa nini inaendelea, mnasupaa subaa, kumbe na watu wa pande ile wako na vitu zao wamewapangia, mnafumaniwa.
Mm.
So tulifumaniwa kona mbaya ama kibati mbaya, watu wakatembezwa mapanga na wengine wakachomwa actually.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So wenye tulifanikiwa kukimbia tulienda hivyo, kila mtu akajipanga na mbele.
Mm. Mm. Na wazazi wako walikuwa wanajua unafanya hiyo kazi sasa?
Hawawezi jua juu hata kwenye kukiwa na mchawi kwa boma hakuna mtu atajua.
Mm.
Huwezi jua, utajuaje?
Kwa hivyo wazazi wako walikuwa clean, si wachawi, lakini wewe umekuwa mchawi.
Wazazi wangu walikuwa clean. Mimi ni kulazimishwa, nililazimishwa. Si eti ilikuwa ni kupenda kwangu niingie pande hiyo.
Mm. Yeah.
Unasikia hata masomo iliharibiwa, sio kupenda kwangu nikawacha masomo.
Mm. Mm.
Nililazimishwa.
Mhm.
So ni kama God hakutaka ni
Nani?
Mungu ni kama hakutaka mimi nikufie kwa uchawi. Yaani ni Mungu, niseme ni Mungu alinitoa pande ile.
Mm.
Akaniepusha na ile kuchomwa, nikatorokea pande ya Nairobi.
Mhm.
So pande ya Nairobi ndo nilijaribu kusukuma maisha, nikapiga maisha, maisha nayo ikafika mahali ikakataa.
Mm.
Maisha kukataa, ikabidi nitumie plan B kusurvive. Najua njia ni mingi za kuishi Nairobi ama duniani.
Mm.
Njia ni nyingi za kuua panya pia.
Eh.
Unaweza amua ungojee panya na rungu, ikitokezea kwa shimo unaigonga.
Mm. Mm.
Weka mtego ama uweke dawa.
Eh.
Bora panya akufe.
Mhm.
So nilijaribu mijengo Nairobi, nikajaribu kazi mingi, hata ikafika mahali nikaona like afadhali nikufe juu maisha isongi.
Mm.
Siku zinaenda lakini wewe usongi, maisha imekwama pale pale.
Mm.
So ilifika mahali nikaanza kufanya research, ni njia gani ambazo mtu unaweza kutajirika haraka hapa duniani.
Mm.
Nikapata unaweza kuwa mwizi, unaweza enda kwa mambo ya uganga huko, sijui ni Ukambani huko utengenezewe sijui nini ukue, unaweza ingia Illuminati, Freemason, vitu kama hizo.
Mm.
So ni my ideas zilianza kunikujia.
Mm.
So unajua ideas kikam ni utafute kenye kimekuja kwa akili yako.
Mm. Mm.
Kile unapata mbele ya kingine basi unakitumia.
Mm.
Nikajaribu kuenda makanisa, nilikuwa naambiwa sijui ni kanisa fulani na inahusika na Freemason, naenda huko napata ni bure, kuna kitu.
Mm.
Naenda kanisa ingine unaambiwa sijui miezi 3 hapa maisha itakuwa yamebadilika.
Kwa hiyo uliamua kuingia Freemason.
Maisha ndio ilinisukuma.
Ulikuwa miaka mingapi?
Nilikuwa miaka kama 20 something, 20, 22 hapo, kitu kama hivyo.
Mm. Mm. Kwanza kabla tuingie pale, kuna Illuminati na kuna Freemason. Tofauti ni ipi?
Tofauti iko ni Illuminati hakuna, ni Freemason iko.
Mm.
Illuminati ndo ilikuwa ya kwanza hapa duniani.
Mm. Mm.
Kiongozi wao akakufa kama hajapeana ama hajafunza mwingine venye ataendeleza hiyo huduma.
Mm.
So wakati alikufa, Illuminati ikaisha, kukapakia na jina ya Illuminati.
Mm.
Mwingine akakuja na Freemason.
Mm.
So Freemason ndo bado iko na inafanya mambo mengi sana hapa duniani.
Mm. Kwa hivyo ukaendaje sasa?
So hapa nilitafuta connection kwa muda, haikuwa ni kitu ya 1 2 3 ati leo naweza kuamua naingia Freemason na uende ukaingia.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Freemason ni kama ni shule ingine unasomea kidogo kabla uwe mwanachama kamili wa Freemason.
Mm.
So mimi niliweza kutafuta connection zangu nikapata kutoka Amerika. Sikupata connection na hapa Kenya.
Mm.
Nilipata connection kutoka US, nikaunganishwa na mtu wako hapa Kenya ambaye ni mchungaji mkubwa sana hapa Kenya.
Mm. Mm. Lakini anatumia nguvu za giza.
Ako na nguvu zake zenye anatumia alipewa.
Mm.
So mimi niliunganishwa na yeye,
Mm.
na huyo ndo alinipigia simu akaweza kuniambia vile tunaweza kupatana tuongee kwanza. Lazima nihoji ajue kama niko serious sana ama niko jokes.
Mm. Mm.
So aliweza kunitafutia wakati nilikuwa naishi maeneo ya Ruaka.
Mm.
Sawa, nilikuwa nakaa Ruaka nakula shida sana.
Mhm.
So akapanga tukapatana Two Rivers Shopping Mall.
Mm. Mm.
Kuja hapo na gari yake kubwa sana ya pesa mingi. Na mimi nilikuwa tu mtu kama chokora chokora tu hivi, lakini hakunionyesha ile madharau sana, lakini alini appreciate venye nilikuwa. Unajua mtu anaangalia roho ya mtu kwanza, angalii background venye unakaa.
Mm. Mm. Mm.
Tukaweza kuongea mbili tatu, na nikamwambia mimi nimejitolea na roho yangu kumtumikia shetani.
Mm. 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 Yaani uliamua mzima mzima, ama ni kile uliona kwa wachawi mpaka ukaamua a a.
Ni mimi nilijitolea. Yenye niliona pande ile
Mm.
yani ni kitu ni kama nilizoea.
Mm.
So hakuna kenye naogopa juu kama ni kwa masanduki niliingizwa, nikafanyiwa nini, nikafanyiwa nini.
Mm.
So sikuwa na ile uoga ya kwamba pande hii nikiingia sijui nitapata 1 2 3 vitu vibaya.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nimejitolea kama mbaya mbaya,
Mm.
nikijua kuna mafanikio mbele yangu.
Mm. Mm.
So huyu mchungaji aliweza kunipea fomu, manake hiyo wakati sikuwa na smartphone.
Mm. Mm.
Akanipea form, aliniletea form ikiwa na iko printed, nikaweza kujaza kila kitu, nikapeana picha, akanipiga.
Mm. Mtu anajaza fomu.
Huko sio kanisa ati unaenda tu hivi unaingia. Kuna petition form unajaza na iko kubwa, unaeleza mambo yako hapo yote, sababu inafanya unaingia, unapeana ID, unapeana majina yako, vitu mingi kabisa unapeana, picha unapeana, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
So vitu zote tulizifanya ni kazi nyingine una apply kubwa sana.
Yaani kama kazi una apply.
Kila kitu kikatengenezwa, akaniambia niende nijipange, manake huko sio kanisa unaingia free.
Mm.
Kuna kiwango fulani kiasi ya pesa ambayo ya kujisajili kuwa mwanachama.
Mm. Mm.
So akaniambia niende nijipange, nikiwa sawa nitampigia simu afanye nini, aweze kukuja nimalizie kila kitu. So nikaenda nikajipanga kama miezi mbili tatu, nikapata vitu alikuwa ameniambia, nikafanya nini, nikarudi back. Akanitengenezea kila kitu kikakuwa sawa, tukaingia kwa Tembo. Tembo iko maeneo ya town hapo hapo City Serena iko hapo.
Opposite?
Serena Hotel hapo.
Mm.
Tembo iko hapo ya Freemason, so hapo ndo nilipelekwa.
Mm.
Wakati niliingizwa pale, niliweza kuona mambo ya ajabu hapa duniani yenye singewahi ona kabisa kabisa, yani singewahi yaona hapa duniani kama sio huko.
Mm.
Huko sasa ndo niliweza kuona manyoka kubwa sana. Najua huko kuna Lucifer anaweza kujigeuza kuwe kitu yoyote yenye anataka.
Mm. Mm.
So hapo ndo kuna vitu za ajabu zaidi.
Mm.
Hapo ndo nguvu inapeanwa, pesa inapeanwa, kila kitu ambacho unataka hapa duniani, bora uishi vizuri, unapewa pande hili.
Mm.
Lakini sheria ni moja, sheria ni Kumwabudu huyu shetani na kufanya vitu zenye anataka.
Mm. Vitu kama gani?
Elewa sasa. Ni vitu mingi. Sheria ni nyingi pande ile ambazo kuna vitu zingine haturuhusiwi kuzisema kwa mitandao ama kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambazo ni very secret sana, hatufai kuziambia watu wengine.
Mm.
Ni unaenda pale unapewa sheria na unapewa pesa, inakuja na condition. Kenye unataka unapewa na wewe unafanya kenye wanataka. Lakini hakuna mambo ya kusacrifice watu.
Oh.
Kafara ni vitu kama mbuzi, ng'ombe, vitu kama hizo. So mtu asikudanganya ati kuna kutoa kafara ya mtu. Unaweza kuambiwa kazi yako ni kuingia kwa vitu kama ng'ombe, kuingia kwa mamba, kuingia kwa vitu kama hata mzee kope, manyoka.
Mm.
So ukiingia pale unapangwa according, kila mtu anapewa sheria yenye ni yake.
Mm.
So kama mimi nilipewa macondition yako, najua pia pale ni masomo,
Mm.
unasoma uki advance degrees.
Mm.
Kuna degree ya kwanza hadi ya 33.
Hadi ya 33 degrees.
33. 33 degrees ambazo wengi wamezienda, wale ambao wako masters nini kama hizo.
Mm. Mm.
Watu wameenda. Unaona kama wachungaji wale wakubwa wakubwa wanafanya miracles, wale wameenda degree zote, amemaliza degree zote kabisa. So sisi watu wenye wanataka like powers za kucontrol, maybe ni watu kwa biashara, kama ni siasa, vitu kama hizo, kuna rituals tunazifanyanga ambazo zinatia sisi some nguvu, magic, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Unapata sometimes sisi huwa tunaingia kwa kama ng'ombe.
Mm.
Unaona kama mimi napenda kufanya ritual zangu na wanyama.
Mm. Mm.
Unapata like nimeenda nimenunua kama ni ng'ombe, tunaikata kwanza, tunaipasua kwa tumbo, tunatoa hiyo takataka yote ndani, na mtu unaingia, kama mimi naingia ng'ombe tena anashonwa na anaachiliwa.
Mm.
Ng'ombe anatembea na wewe kama siku mbili tatu.
Mm.
So hizo siku anatembea na wewe, kuna ritual inaendelea, kuna vitu zinaendelea kufanyika kwa mwili wangu, kuna powers ambazo zinaniingia ndani yangu.
Mm. Mm.
Ndio maana unapata kama wanasiasa wengi, mtu ako mahali na watu wanajaa na wajaitwa.
Mm. Mm.
Hamjaambiwa kujeni kwa fulani, lakini mnaenda mnajazana hapo. Hata wengine unapata wanauana hapo hivyo.
Mm.
Yule ng'ombe akishamaliza siku 3 na mimi, atarudi kuchinjwa, pelekwa kwa kichinjio na katwa.
Mm.
So ile nyama yake inakuwa supplied, inaenda. So mtu yeyote mwenye alionja ile nyama yenye nimefanya ritual nayo, kama niko na biashara watu watajaa pale.
Mm. Mm.
Unaona sasa inaleta ile mvuto ya customers, watu, vitu kama hizo.
Mm.
So tunafanyanga rituals according na kitu ambacho nataka kwa maisha yako. Naelewa mpaka?
Mm.
So hii chama mimi sioni ubaya wa hii chama. Tangu niingie niko na like 1 year na mafanikio yapo.
Mm.
Yeah, sijaona ubaya na sijaweza kumwaga damu yeyote ya mtu.
Hii inaashiria nini? Hizi nguo umevaa naona ziko na alama moja.
Nguo iko na lebo ya G. G inamaanisha God for greatness.
God for
Greatness.
Greed.
Yeah.
Not greatness.
So unaona iko G.
Mm.
Na hii ni 4. Hii ni canvas. Ni 4.
Mm.
G, God for greatness.
Inamaanisha nini?
Ni simple ya watu wa Freemason. Hii ni ishara ya kwamba sisi hata kama tunamwabudu shetani bado tunamtambua yule Mungu ambaye ameumba dunia. Sheria ya kwanza kuingia kwa chama ya Freemason, lazima uwe ni mtu ambaye ni mcha Mungu.
Mm.
Kama wewe si mcha Mungu, huwezi kuingia kwa chama ya Freemason.
Mm.
Hauwezi kuingia kabisa.
Kama unamcha Mungu, mbona uende kutumikia giza?
Unajua hapo mwanzo mwanzo wa dunia tunaambiwa ya kwamba Lucifer alikuwa ni malaika. Unaona?
Mm.
Lucifer alikuwa ni malaika mwenye alikuwa karibu na Mungu, mwenye alikuwa anasimamia wale malaika wa kuimba, si ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Wakati alikuwa ni rafiki wa karibu na Mungu, nani alikuja akakwambia wameachana?
Mm.
Ama mpaka sasa si rafiki yake? Lucifer bado ni rafiki wa Mungu, Na mambo mingi yanafanywa, yani wana combine, kuna combination ya maneno ambayo wanayafanya hapa duniani.
Mm. Hey.
Kweli kabisa.
Hiyo nimesikia na wewe.
Kuna combination ya vitu wanazifanya pamoja, manake
Kwa hivyo unaenda kanisani.
kanisa mimi naenda, ndio maana nimekwambia nilipelekwa na mchungaji. Okay? Ukisikia ni mchungaji,
Huyo ni mchungaji ungesema fake pastor, sio real pastor.
sio fake pastor.
Kuna fake pastors na real pastors.
Ana perform miracles.
Mm.
Unajua, acha nikwambie, wewe ukiletwa kwa mchungaji, ukija kwa pastor na akuombee upate kazi, huyo ni fake ama ni ako sawa?
Mm. Kuna ule atakupa kazi, atakuambia upate kazi, lakini hiyo kazi haitadumu. Lakini baraka za Mwenyezi Mungu ni za milele. Mm.
Tukatai.
Akikupa, amekupa.
Mungu pia anabariki, lakini kuna venye blessings za God zina take some time, lakini zina last for long.
Time. Zina last.
Okay?
Hapo ni kweli, si ndio?
So na hizi zingine zinakuja, ukimaintain bado zinakaa.
Inakuja haraka na hazilast. Uta maintain aje sasa?
Ukimaintain zinakaa. Manake unajua kuna kitu utapewa, like saizi kuna mtu atakupea nusu milioni, ukikosa kuimaintain vizuri itaisha, si ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukimaintain itaishi. So hakuna pesa mbaya na mzuri. Tunaelewana hadi hapo?
Mhm.
Pesa ni venye utaimaintain. Hata wewe unaweza kuenda uandikwe kazi mahali ufanye, ukilipo hiyo pesa yenye unasema ni clean.
Mm. Mm.
Hii pesa usipoi-maintain vizuri ama kuitumia vizuri itaisha tu na itapotea.
Mm. Mm.
So pesa yoyote ni mzuri, kumaintain ndio inashinda watu wengi.
Hizi ring zinaashiria nini?
Hizi rings ni za chama tunapewa, magic rings za kuweka powers, zinaleta powers sana.
Mm.
Hizi ni magic.
Mm. Mm.
So vitu kama hizi mimi nikionayo, mtu akinipangia kitu kibaya itaniambia, nitaanza kusikia kidole kina shake, kidole kinatingika.
Mm.
So hiyo ni ishara ya kwamba there is something bad going on, ama kuna kitu kibaya kinaenda kukufanyikia.
Mm.
So kama ulikuwa unapita na hii barabara, utachange barabara, ndio ile kitu kibaya kisikupata.
Mm. Mm.
Maanake sisi kwa chama ya Freemason tunakuanga na protection, tunapewanga protection yetu kando kando na Mungu, tunapewanga protection yetu.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaambiwanga, ama kuna neno inasema ya kwamba kabla Mungu akulinde, unafaa we mwenyewe ujilinde.
Mm.
Hakuna venye utajiachilia kiolela holela alafu sema ati Mungu, Mungu nilinde. Saizi hata ukiamua uruke juu ya ghorofa kubwa kama iko 10 floor, useme sasa Mungu nilinde, nikifika chini nisikufe, hiyo tutakuwa tunadanganyana, utagonga chini na utakufa.
Mm. Mm. Mm.
So kabla Mungu akulinde, unafaa wewe mwenyewe ujilinde.
Kwa hivyo wewe kazi haswa ambayo unafanya mahali pale ni kazi gani?
Mimi pande ile kazi nafanya ni nafanya kama agent kwa mtu mwenye ako na roho ya kuingia kwa chama, ana ni contact, tunaelewana. Hakuna kulazimishwa kuingia.
Mm. Anakulipa?
Mimi sijasema mtu anilipe ndio ingie kwa chama.
Ama yani kuna kuaje? Kunaendaje?
Mimi mtu akiingia, mimi kuna venye nitapangwa na huko. Kuna commission unapewa. Juu hii chama bado inataka watu day by day. Ni chama ambayo inataka kugrow, ikuwe kubwa zaidi.
Inatafuta watu wa aina gani?
Ni mtu tu mwenye anataka kuendelea kimaisha. Unajua chokora hawezi tamani kuendelea kimaisha. Na ikifika point mtu mwenye anafikiria like Freemason ipo, huyo ni mtu ako na akili mingi sana. Unajua hapa duniani kwanza, dunia inaongozwa na Freemason.
Mm. Mm. Mm.
Hata serikali ya Kenya, hata nini na nini zinaongozwa na Freemason kitu ya kwanza.
Mm.
Freemason ndo ina run dunia. Juu vitu mingi ambazo ziko hapa duniani zimeundwa na Freemason. Kama mandege, iwe magari, iwe nini na nini, zimetengenezwa na watu wa Freemason. Nao ndo walifanya utafiti wakajua ndege inaweza kutengenezwa, ndege inaweza kupaa juu angani, meli inaweza kutembea kwa maji. Watu wa Freemason ndo wameleta maendeleo makubwa hapa duniani. Ukikombea na watu wa kawaida wenye wameishi kanisani, unapata huyu mtu hata hajui kutengeneza saa. Ile kitu inawekwa kwa mkono inauzwa 500. Hata simu ya 1000 hawezi tengeneza. Na ni mtu wa kawaida amesema sijui yeye anamtegemea sijui nani, yeye sijui ni muombi, yeye hataki mambo mengi mabaya, vitu kama hizo. Hata simu ya 1000 hawezi tengeneza. Unaona tofauti sasa?
Wait.
Wewe umesema uliingia Freemason ili ukaweze kusaidika, labda ukawe tajiri, ukawe mtu tajika.
Yeah.
Sasa hivi labda umegain nini tangu uingie huko?
Nimegain vitu mingi, nimegain vitu mingi sana.
Mm.
Kitu ya kwanza niliweza kutolewa ile ujinga ya uchawi, nikabadilishwa, okay? Unajua tukiingia kwa chama unatolewa mtu wa kawaida kitu ya kwanza.
Mm. Mm.
Kuna venye unauliwa spiritual, kispirit.
Mm. Mm.
Unafinywa, unakufa, unaamshwa tena.
Spirit yako inakuwa
Yeah. Unazimwanga kwanza, unatoka kuwa mtu wa kawaida, unaamshwa tena.
mm.
Unajua ukishaamshwa unakuja tofauti sasa.
Mm.
Unatolewa kuwa mtu, unaamshwa. Sasa uko mara mbili. Umenielewa mpaka hapo?
Mm.
So mimi nimeweza kugain vitu mingi, niko na biashara mimi nafanya, sikai mtu wa shida venye nilikuwa hapo nyuma nyuma. Unanielewa?
Nafanya biashara gani?
Niko na biashara ya kuuza boutique, niko na hoteli, ni vitu mingi tu niko nazo ambazo si lazima niambie watu.
Mm. Mm.
Unajua mtu mjanja si mtu mwenye anaropokwa maneno yake kwa kila mtu.
Mm.
Yeah, so ile kitu nitaambia watu ni bidii ndo inasaidia mtu. Kama sio bidii yangu singeweza kufika hapo.
Huko kuna bidii.
Bidii iko.
Na si umesema damu ya mbuzi ya nani?
Hiyo ni kafara unafanya, kafara unafanya.
Mm. Mm.
Ukirudi back to Biblia utapata kuna mahali yule jamaa aliambiwa na Mungu atoe kafara mtoto wake.
Mm. Mm.
Kweli ama uongo?
Mhm. Mm.
Ama hujasoma Biblia?
Najua naongelea Isaac.
Sio unajua.
Mm.
Wakati alichukua mtoto wake akainua shoka akate kichwa, Mungu alimwambia nini?
Mm. Mm. Wacha.
Awache, angalie kando.
Mm. Mhm.
Wakati aliangalia kando, aliona ni nini? Aliona hapo? Aliona mnyama, si ni kweli?
Mm.
Na Mungu akamwambia nitolee huo. Sisi tunafanya hivyo sasa.
So yenyu iko tofauti, nyinyi mnatoa tu kafara ya wanyama.
Venye ilifanyika kwa Biblia ni hivyo tunafanya. Na si ni ukweli?
Na si huwa nasikia mnachukua damu ya watu barabarani, ajali zinatokea, damu ikimwagika ndiposa nyinyi mnakuwa mko sawa.
Kuna tofauti ya majini na kuna tofauti ya Freemason.
Mm.
Watu wanaangushwa kwa magari kwa barabara, huyo ni mtu ako na majini na agreement ilikuwa hii gari ikianguka na kupea mbili. Ile ikiua watu anapewa nyingine. Hiyo ndo agreement yao ya kuua watu wakitajirika, si ni kweli? Juu majini ina depend kwa damu ya watu, na sisi kwa Freemason tuna depend kwa nini? Kafara za wanyama venye iko kwa Biblia. Juu kwa Biblia ijaandikwa toa kafara ya mtu, kafara ya mnyama. Sisi tunafanya hivyo kugain, maybe biashara yako ishike, uishi maisha marefu. Kama we ni mwanasiasa, vitu zinaendelea vizuri kabisa.
Na mko wangapi Kenya kwa mfano?
Wanachama wa Freemason wako wengi siku hizi, ni mamilioni, hata si eti ni kitu ya kuhesabu. Ni watu wengi, walimu, madaktari, mapastors, wanasiasa, wanabiashara. So unaona hiyo hesabu yote ukipiga inasoma mamilioni.
Wewe mwenyewe uko na familia?
Mimi niko na familia, nawapenda sana na bado wanaishi. Hakuna mtu ako mwendo wazimu, wote wako na afya, yani wako na akili timamu.
Wao pia ni members of Freemason ama hawajui unafanya?
Mimi kwa mwenye niko naye anajua na ananielewa. So kama ananijua na ananielewa na alinipata nikiwa hivyo, itabidi tu aende na hiyo system yangu. Anajua hiyo system tunasonga nayo mbele. Manake kuingia ni mtu kujitolea. Na haijaandikwa ati bwana akiwa Freemason mwanamke pia anafaa kuwa Freemason. Hapana. Huyu kama hajaamua kuingia pande hii alazimishwi. Unajua ni roho yangu imeamua, yeye pia hajaamua. Na kanisani tunapatana sisi wote na tunaomba. Lakini ikifika usiku masaa yangu ya kwenda kwa tembo ni mimi naenda peke yangu. Iko namna hiyo.
Unasema uliingizwa na mchungaji wa kanisa kubwa.
Yeah, kanisa kubwa.
So huyu mchungaji si anadanganya watu juu watu hawajui kama ako Freemason au wafuasi wake sasa wa kanisa yenye tunaojua ni mzuri sasa.
Unajua, nataka pia nikuulize swali. Ukienda kanisa unaenda kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba, si ni kweli? Umeenda kanisani umeomba Mungu, si Unafaa uombe Mungu uende zako na mambo yako, labda njia zako zifunguke, si ni kweli?
Kweli.
So ukienda kwa hiyo kanisa na umeombewa, umeomba na mambo yako bado yanaendelea vizuri, biashara zako zinaenda vizuri, familia yako inasonga vizuri, makosa iko wapi? Hata kama mchungaji ni mwanachama wa Freemason, makosa iko wapi?
Okay, kulingana na mimi vile naelewa, Mungu wa Biblia anasema msiwe na miungu ingine ama ibada ingine tofauti na jinsi mnaabudu. Na sasa huyu ni mchungaji mwenye anasoma Bible na ako na wafuasi wengi, ana perform miracles. So hapo ndio naona zinagongana ama vipi?
Na ukasemekana pale kwa maandiko ya kwamba
Mm.
watu wasipopeleka ujumbe, Mungu anaweza kutumia hata mawe, bora tu ujumbe ufike.
Mm.
Naelewa? So huyu mchungaji yeye haui watu, kitu ya kwanza. Naelewa?
Mm.
Ni watu wanakuja wanapokea usaidizi, wanapokea uponyaji kutoka kwake. So yeye akiingia kwa chama ya Freemason, aliingia pande ile aweza kupokea powers za kufight mambo kama ya uchawi, mambo ya uganga, nguvu za giza, kuzipiga vita ambazo zinanyanyaza wananchi ama wanadamu. So yeye anaenda anapokea powers, anakuja anasaidia watu na Mungu anamwekea marks. Kiwete akienda pande ile aombewe na atembee, Mungu unajua hata angalia huyo mtu ni wa Freemason na hajaombea na ameombea mtu ameweza kupona.
Mungu anamwekea maji.
Mungu hawezi kuangalia tu yule ni wa Freemason na hafai kuombea huyu apone. Akikuombea upone na utembee, Mungu anamwekea marks. Kitu ya kwanza amefanya vizuri, amesaidia.
Vizuri.
Lakini maybe ikifika siku ya hukumu ndio wataenda kuulizana maswali na Mungu kando peke yao. Umenielewa mpaka hapo?
Okay, na mwisho, mbona Freemason ni secret society? Kama ni kitu mzuri, mbona msikuje kuhubiri? Hata naona dini mingi wanaweka crusades, wanahubiria watu kujeni kwa Mungu. Kwa nini inakuanga chini ya maji?
Freemason sio chini ya maji. Vitu zake mingi zinaonekana. Hakuna vitu zimefichwa pande ile. Ni nyinyi hamtaki kuenda pande ile muone vitu. So kama hakuna vile utasema kanisa ya fulani ina nyoka yuko hapo na wanaabudu nyoka na hujawahi enda ukashuhudia huyo nyoka yuko hapo ndani.
No, nimesema secret because hata wewe kwa interview kuna mahali ukifika tukikuuliza ni nini inafanyika huko kama ibada, unasema hapo sasa kuna vitu sensitive hatuwezi sema nini. Ndio maana nauliza hii ni nini mnafichanga? Ati lazima nikuwe member ndio nijue.
Unajua hata wewe saa hii ni kujibu, kuna siri uko nazo za mafanikio yako, kweli ama uongo? Hizo siri ambazo uko nazo kwa mafanikio yako huwezi ambia mtu mwingine pia akafanikiwe, labda atakupita vitu kama hizo. So kila mtu, sisi pande ile tunaenda tukifunzwa siri za mafanikio tunajiwekea. Mwenye hataki kuingia kwa chama, yeye atafute mbinu zake za mafanikio tofauti na yake. Hatuwezi enda sisi pande ile tunafanya nini? Tuna sacrifice. Unajua kuna mtu ana sacrifice na mtu mwenye si wa kusacrifice. Mimi nanyanyazika mahali kuharibu pesa yangu kutoa kafara, na mtu fulani amekaa mahali fulani, yeye yako hakuna mahali ananyanyasika kutoa kafara. Mimi naumia pande ile nimletee siri za mafanikio. Unajua ni ngumu sana. Ndio maana tunasema kila mtu ajipeleke. Kama ni kwa Mungu, jipeleke kivyako peke yako. Kama ni kwa Lucifer, jipeleke kivyako na akili yako na roho yako. Naelewa sasa?
Mm.
Jipeleke wewe mwenyewe uone kenye kiko hapo.
Mm.
Ukiona kenye kiko hapo ni vizuri kutangazia watu, basi kuja watangazie.
Mm.
Kuja uambie watu nyota yako ipotee. Unajua kuna vitu zingine, kuna mtu utaenda uambie siri ya mafanikio yako na kunyang'anya nyota ya mafanikio yako, ajiongezee, wewe ubaki hapo hapo.
Mm. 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 Mm.
Kweli ama uongo?
Sijui. Kwa hivyo babako mzazi, mamako mzazi wako hai,
Huo ni kweli. Wako wazima na kila kitu wanajua,
wanajua kwamba uko Freemason.
wanajua kabisa.
Kuna part of the family members ambao umeweza kuwaingiza?
Siwezi ingiza mtu kama hajajitolea.
Hakuna wenye wamejitolea?
Sasa kama wanaona wako sawa na life wanaishi, wasukume hiyo maisha.
Ndio nauliza, hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza ukamwingiza kwa familia yenyu, kumaanisha hawajaipenda.
Hakuna mtu Sio eti hawajaipenda, hawajaamua. Unajua kuna tofauti ya kupenda na kuamua. Labda wako na uoga, juu unajua mitandaoni watu wanasikia sijui kunatoa watu nini vitu kama hizo. Labda wanaogopa. Lakini niseme hawajajitolea. Mimi nilijitolea na bado naishi. Na nitaishi miaka mingi kuliko watu wengine.
Alright, tunapomalizia ningependa kujua uhusiano wako na anti yako ukoje, ule mchawi.
Wale walichomwa kitambo wakaisha. So
Kwa hivyo alikufa?
Alikufa kabisa kitambo. Huko 2022 huko, sio saa hii. Ni kitambo kidogo. Walikufa na wamesahaulika kabisa.
Na kabla akufe labda mliweza kuzungumza?
Unaona ile siku nakwambia tulifumaniwa, aliweza kuchomewa hapo.
Oh, kwa hivyo mlikuwa pamoja naye?
Alikuwa. So kuna ile grupu iliungua. Sisi wengine tukapenya tukaenda.
Na watoto wake wako?
Watoto wako.
Wanajua kwamba mama alikuwa mchawi?
Si after amechomwa ndo wamejua.
Na walijua pia ulikuwa ndani?
Mimi hawakuniona. Alinionea wapi? Eh? Hawakuniona. Hawakuniona.
Na watu ambao wanafanya hiyo kazi unawaambiaje?
Watu ambao wanafanya uchawi, mimi kitu nitawaambia ni kitu kibaya, kitu ya kwanza. Juu uchawi wana believe kunyanyasa watu ndio kuishi. Wanaamini kusumbua fulani ndio furaha yake yani. Unajua mchawi asiposumbua anaona like hajafanya vizuri. Yeye anaamini akikuja achukue manguo zako, akuroge, afanye nini, akitesa wanyama, akinunua ng'ombe akiua, anaona like sasa ndio ako kazi, ako sawa. So mimi kitu nitawaambia, uchawi ni kitu kibaya. Na kwa mwenye labda atajitolea kuachana na uchawi anaweza kuingia kanisa aombe, kujua hata mimi bado naomba kanisa.
Unaamini Mungu?
Naamini Mungu kitu ya kwanza. Manake Mungu ndo anapeana maisha. Lucifer hapeani maisha, anakuongezea kuishi, anakuongezea urembo ya dunia. So kuna tofauti ya Mungu anakupea maisha na kuna kuongezea urembo. So hii urembo unaweza kuipata kwa njia mingi. Yeah.
Na kabla tumalize, ulisema kwamba mtu akiwa mchawi ama akiwa Freemason hana ruhusa ya kuja aambie watu kwamba mimi nilikuwa Freemason ama nilikuwa Freemason, mimi nilikuwa mchawi. Wewe hauogopi kwamba kuja hapa kusema wazi kwamba ulikuwa mchawi, uko Freemason?
Nikiwa uchawi ni kitu, ni confession, ni ushuhuda nilitoa, nilikuwa nafanya vitu vibaya, nimewacha. Ila ni kitu kibaya. So si rahisi upate mtu mwenye ni mchawi kutokezea kusema yeye ni mchawi. Ni ngumu. Lakini kwa Freemason juu sio kitu kibaya, ni chama, siwezi sema ati ni kitu kibaya na sifai kuongea. Kitu kibaya ni kile kimefichwa na watu hawataki kukiongelelea. Hakuna siku utaenda upate mahali wachawi wanaombea ama wanafanya mambo yao. Lakini kwa Freemason utasikia kuna mahali tembo iko. Kweli ama uongo? Na haijafichwa. Kwa uchawi hakuna siku utaambiwa mahali fulani ndo wachawi wanafanyia mambo yao, ndo wanachomea maiti zao huko. Hakuna siku, manake ile iko secret sana. Hii ingine sio secret. Ni chama ya kusaidia watu kutoka chini waende juu. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, huo ni ujumbe wake.
Yeah,
Labda tunapomalizia, kama una la ziada tu.
So Nikimalizia, kitu niseme ni kuomba ama ni kuambia watu, kama mtu ako na roho ya kuingia, hajalazimishwa, ni yeye mwenyewe ajitolee.
Tufunge.
Na kama hataki kuingia na ako na swali ya kuniuliza ama kuna point anataka kuniuliza, anaweza kunifikia, labda nimwachie namba. Si lazima uingie, kitu ya kwanza. Ikiwa uko na swali na ungependa kuniuliza ama kujua more, unaweza kunipata kwa WhatsApp na hii namba 0791871496. 0791871496. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza, si lazima uingie, manake hatulazimishi watu kuingia. Yeah, niseme hivyo. Yeah.
Right, asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia. Na unakaribishwa kwa mara nyingine. Ukiwa na swali unaweza kutembea, uweze kujua more.
Thank you so much.
Karibu sana.
Bila shaka mtazamaji, hakuna refu lisilo kuwa na ncha. Mimi nafunga langu jamvi. Imekuwa interview ya aina ya kwake. Thank you so much for tuning in. Mimi naitwa Edith Nelima.